Mtazamaji wa Alu TV, kama unavyoona hili tawi la Tungi Ushindi Kigamboni, Yanga kwanza mtu baadaye, na hili ni tawi ambalo tayari maandalizi yake ya kuelekea kule uwanja wa Benjamin Mkapa yanaendelea, na kama mnavyoona mambo yametaradadi kweli kweli. Viongozi wapo hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Tunaenda kukutana na katibu wa tawi hili ambaye kwa upande wake atatuelezea maandalizi yapoje na wao wamejiandaa vipi katika mchezo wa hii leo. Mnyama anakufa ngapi? Basi anaenda kutuambia. Katibu, pole na pilika pilika za hapa, naona maandalizi safi kabisa.
Ni sahihi. Maandalizi yako salama na hivi sasa tunataka kuelekea uwanjani. Hata kama kuna mvua leo lazima uchezeke. Ukichezeka sisi tunaomba tu mvua isiendelee ili kusudi usiahirishwe. Mnyama anakufa mbili.
Mnyama anakufa mbili.
Anakufa mbili. Na tuombe. Tuombe Mungu muda ufike tuondoke. Na vijana wako ndani, tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kushangilia timu yetu.
Maandalizi yapoje hadi hivi sasa kuelekea kwa Mkapa?
Tuko vizuri, tuko vizuri. Wao wajipange tu, waje kimpira, wasije kwa kubebwa wala kufanya nini. Huyo refari wanayemtaka yeye, sisi hatuchagui refa yoyote, ukimweka afuate sheria, tunacheza na Simba. Nilikwambia mara ya kwanza, Simba na Yanga huwa hatufungani bila propaganda. Kama siku hizi tuige Ulaya, Ulaya kwamba mechi inapangwa, refa namjua mapema, lakini refa anamficha mpaka siku moja baada ya mechi ndio naambiwa refa fulani anachezesha. Sisi hatujali refa fulani, sisi tunacheza na kila yoyote, ila tumejipanga, tunahitaji tu tuondoke twende uwanjani ili kusudi kipigike.
Mshaanza sababu mara mvua mara kibu, mara nani referee. Hii inaleta picha gani katibu?
Refari mimi sina shida. Mvua ni kitu cha Mwenyezi Mungu. Ikizidi sana hata sheria mpira usipodunda mpira uchezeki, lakini ukidunda mpira uwanjani unachezeka. Kwa maana hiyo sisi hatuogope mvua. Hata kama kuna mvua usiogope mvua. Hii ndo tunaicheza nayo sasa.
Panga vipi kuhakikisha kwamba unakabiliana nayo?
Sisi hatuna changamoto yoyote. Vijana wako tayari na sisi viongozi tuko tayari, na ndio maana unaona sisi tuko tayari kuelekea kwenye mpira. Mpira uchezwe. Tunaombea tu mvua isizidi. Ikizidi sheria, usipodunda mpira hauwezi kuchezeka, lakini tukiwahi mpira ukiwahi muda ule tuanze kuchezwa utachezwa. Lazima ajulikane ni nani mkubwa katika Yanga na Simba.
Nani mkubwa?
Yanga.
Kwa akipigwa Yanga na maana mtaamini kwamba Yanga ni mdogo.
Sisi hatufunge na Simba. Simba bado mdogo tu kwetu.
Sasa si mpira unachezwa katibu?
Ni sahihi, mpira unacheza, lakini tunakwambiaje? Yanga ni kubwa kuliko ni Simba. Na ukitaka kuelewa ndani ya dakika 90 utapata jibu.
Kwa mkifungwa tutajua kwamba nyie ni wadogo kwa Simba.
Sisi hatuwezi kufungwa na Simba. Simba bila kubebwa hawezi kutufunga sisi.
Sije tukaanza kutafutana hapa kwamba hatukusema hivi.
Kikosi cha Yanga hata kwa mchezaji moja moja huwezi kulinganisha na Simba. Kwa maana hiyo tuna uhakika tunalolifanya na Simba tunamfunga leo.
Kwa mara ya kwanza tunaona mgeni rasmi anaenda kuingia uwanjani kucheza. Naitwa Kibu Denis Mkandaji. Nyewe mmejiandaeje katika kuhakikisha kwamba mnamdhibiti mgeni rasmi asiwafanyie mambo makubwa?
Hizo ni propaganda za kimchezo na ubishani wa kimchezo. Mgeni rasmi kwanza wao wana allergy ya rais. Na leo ni mama mwenyewe yuko uwanjani na tutawafunga yuko ndani. Kwa sababu hayo mambo ya kusema Kibu Denis nini, hii ni propaganda za mchezo, tumezizoea. Ahmed Ally yeye aje tu, asije akatukimbia. Sisi ndo Yanga bwana. Sisi ndo Yanga. Mgeni rasmi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye akiwepo Simba anakufa.
Kwa umetoboa siri.
Najua ndo mgeni rasmi. Rais wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Samia ndo mgeni rasmi. Yeye alukeluke Kibu Denis nani, tukutane uwanjani.
Pengine matokeo yanaweza kubadilika, marais waliopita sio wa sasa.
Hapana, hawana allergy na rais wale. Kwanza akiona rais yuko pale ndo anaogopa kabisa. Sisi ndo tunatawala. Wamefungwa kwa marais wao wakafu wao shirikisho, akiwepo rais tu Simba kafungwa.
We.
Ni sahihi, hata timu ndogo wanafungwa. Amewafunga Kagera rais akiwemo marehemu.
Ndio.
Aliwatoboa pale pale na akasema timu ndogo na watoboa. Wale wana allergy na rais wale. Sasa sisi tuachieni leo. Tuna goli hizi mbili tu zinawatosha Simba.
Mbili tu.
Mbili tu, hatutaki kuongeza. Yule ni mkubwa mwenzetu, tutampiga mbili tu tunaondoka naye.
Mbona chache?
Zinatosha
Amewafunga mara mbili mfululizo.
Ni sahihi, katufunga moja ile, katufunga kimchezo ya pili ile kabebwa.
Zile penalti hatukiangalia zilikuwa ni kubebana zile, sio penalti za ushindi tumefungwa, hapana. Mpira mliona ndani ya dakika 90, mliona mpira umechezwaje na Yanga, na leo tunataka tuwaonyeshe sasa Yanga ni kubwa kuliko Simba.
Sasa una ujumbe gani wa kuwatumia mashabiki wa Yanga ambao wanaelekea, wapo njiani, wanaelekea uwanjani kwa hivi sasa?
Mimi niwape tu washabiki wenzangu na tunaokwenda. Mechi ya leo ni mechi ya dabi na ni mechi ya ushindani. Zile propaganda kwamba tujaze uwanja tufanye nini, na ndio maana Yanga kama sisi hatukutaka kuhamasisha washabiki wetu waende wengi, tukijua wazi si wanasema najaza uwanja waujaze wao, lakini cha ajabu mpaka dakika hii hata ukifungua tu simu unakuta bado tiketi za 5,000 zipo. Kwa maana hiyo hakuna cha ukubwa wote Simba. Sasa wasubiri mechi yetu ya pili tutakao marudiano, watasema Yanga ni mkubwa kuliko ni Simba.
Yanga mkubwa
kuliko Simba.
Kweli?
Ni sahihi.
Unawatumia ujumbe gani mashabiki wa Simba wanaokutazama kwa hivi sasa na wametamani sana wakujibu?
Wao waje uwanjani, lakini tusikimbiane baadaye kwa sababu tuna uhakika. Si wanasema wao mvua ikinyesha ndo wanashinda. Leo sasa unageuka hilo. Hilo linageuka, wao ndo wanafungwa na mvua yao hii hapa. Wao waloga iweke mvua nyingi, lakini wanakufa leo. Wanakufa.
Kwa leo mtatembea juu ya maji hivyo hivyo.
Yaani humo humo. Hivi sasa wachezaji tayari waishatoka viki. Hivi hapa tunasubiriana tu, tunaondoka nao washabiki, tunaondoka. Saa 9 kamili timu iko uwanjani.
We.
Ni sahihi.
Asante sana, kila la heri.